Exclusive.
Yeah, hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston_D5. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, lakini big respect kwa kwa ambaye una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, lakini pia unatufollow kwenye page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Yeah. Tumekuwa tukipiga story na mastaa tofauti tofauti wa muziki, lakini pia waigizaji, sijui watu gani, ma celebrity wote ambao umeshawahi kuona kwenye D Exclusive. So this time nimekuja na fundi ambaye anawatengeneza mastaa kujulikana kuwa ni mastaa. Anaitwa nani? Kimambo on the Beats. Here we go now. Tupo naye kwenye D Exclusive, tupige naye story. Huyu hapa. Mzee vipi?
Poa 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 sana, karibu.
Show.
Sure sure.
Mzuka.
Mzuka mwingi. Mbona mwagika kaka?
Nakubali, nakubali, nakubali. So mwanangu, kwanza watu wanataka kujua kwamba Kimambo ilikuja kuja vipi na hadi kufikia hapa Kimambo kujulikana kama Kimambo on the Beats.
Kimambo, bana. Nimeanza production sebleni nyumbani kwa miaka kadhaa, lakini baadaye nikaja nika move nikawa Dodoma kwa sababu ya mambo ya shule sasa.
Okay. Okay.
Dodoma kidogo pakanipa mwanga wa mziki kuona kwamba kumbe unaweza ukafanya mziki pia ukaendesha maisha. Kwa hiyo baada ya Dodoma nikashift tena nikawa Mombasa.
Okay.
Baada ya kupata confidence ya Dodoma sasa nikashift nikawa Mombasa kwa sababu Mombasa kuna dili nilipata miezi 6 tuseme.
Okay.
After hapo kidogo kaja nikahamia Nairobi sasa. Yeah. Baada hapo sasa ndo nikakutana na mtu mmoja anaitwa Matonya, Tonya mbili.
Okay.
Yeah, Tonya mbili ndo alinirudisha sasa mimi nyumbani, yeah, of course.
Ah, bongo.
Kwa sababu kulikuwa na safari ya kusafiri kubwa na Matonya nilikuwa kama one of his team.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nirudi nianze kushughulikia mambo ya visa na nini na nini. Sasa nimefika nashughulikia mambo ya visa na nini na nini. Kesho yake nikakutana na mtu anaitwa Mario.
Ndio.
Ya hapo bado mdogo mdogo Mario, yani yanki kabisa.
Lakini pia na wewe bado ulikuwa mdogo mdogo hapo.
Hapana.
Okay.
Mimi nimezeeka kaka, sema tu. Yani basi tu. Kwa hiyo nikakutana na Mario, nikakutana na kina Gigy Money na kina nani na nani na nani, ikawa kama company fulani kazuri hivi.
Sawa. Before hatujaenda kwa kina Gigy Money, akina Mario, turudi kwanza nyuma kidogo kwa Matonya hapa. Kukutana wewe na Matonya ilikuwa ni issue ya ushikaji wa kimziki ama tu alikuwa anakuchukua kama sehemu ya familia yake?
Matonya ilikuwa ni one of my family.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna undugu wetu fulani hapo upo. Kwa hiyo ukiacha na kuwa one of my family, pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa bro wangu mimi ambaye ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo ikawa imechangia kuweka chemistry. Alafu ukiachana na yote tena bado mimi nilikuwa nakubali kazi zake na yeye alisikia midundo yangu akaona mbona kama uko vizuri, unajua eh? Kwa hiyo tukawa tumetengeneza ka chemistry fulani hivi. Kwa hiyo ikawa simple, ikawa rahisi sana yani kuishi naye, yani tunaishi vizuri kabisa kama bro na mdogo wake. Na
Sawa, tutoke ili tutoke hapo, kuna swali hapa tumalizie kwa Matonya, afu then tunaachana naye. Umeishi na Matonya, inasemekana umeishi na Matonya kigetogeto zaidi. Watu wanataka kujua wewe yale maisha ya Matonya na wewe mlikuwa mnaishi kama kisela sana au Matonya ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye maisha ambayo ni private?
yani kwa experience yangu mimi na bro, unajua sio kigeto geto, kinyumbani.
Okay.
Kinyumbani unajua Matonya ni mtu ambaye hata wewe unaweza ukaishi naye na sikudharau, hadharau mtu yoyote, anaongea na mtu yoyote na anaamini kwamba wewe una uwezo ukawa fursa kwake. Unajua mtu wa design hiyo ni mtu ambaye anafanikiwa, labda tu mambo mengine yatokee katikati, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba mimi ningekuwa na uwezo wa kuwa fursa kwake. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi, tunaishi vizuri, yani tunaishi vizuri sana. Yani sijawahi kugombana na Matonya hata siku moja toka nimeanza kuishi naye. Na kazi kuishi na binadamu afu msigombane. Yeah.
Okay, sawa, haina noma. Kimambo on the Beats kujulikana huko nyuma alikuwa na jina, lakini mmoja ya mtu ambaye amekuja kumpa jina na akajulikana kwamba Kimambo anafanya kazi kubwa ni Gigi, kama sikosei, si ndio hivyo?
Of course.
Yeah. Nyimbo yako ya Papa ndo ilikuwa kama the best na kukuingiza mjini, lakini pia baada ya kutoka hiyo nyimbo kama vile ililokiwa fulani hadi leo. Je, ile kulokiwa afu na wewe jina ndo lilikuwa ishaanza kupepea, haikukupa kwamba ups and down, yani kukata tamaa kwenye shughuli zako za kuproduce muziki, kitu kama hicho hapo?
Hapana, kwa sababu ilitokea tu. Unajua ile nyimbo ilitokea tu. Hakuna ambaye alikuwa anajua itakuwa hit song. Unajua? Kwa sababu mimi hiyo story nilikuwa nakwambia, nimefika Dar es Salaam niko na Matonya. Kama baada ya wiki beat yangu ilikuwa nimempa tu Mario, kaa nayo andika andika ukijisikia record. Umeona?
Mario akasema bwana, kuna mtu anaitwa Gigi ameimbia ameua. Nikamwambia yule Gigi ambaye tunakutana naye kwa Tony, kaimbia kaua, njoo tuue, njoo tutishe, kuna idea tumepata. Wakaja studio tukarekodi usiku mmoja. Kesho yake nikafanya mixing nikawapa nyimbo. Lakini sikuwa najua kama itakuja kuwa big hit, unajua. Lakini cha ajabu natembea siku mbili tatu nne tano, hii si ndio ile nyimbo, mbona inaenda? Baadaye ikaja kuwa kweli hit song kubwa. Kwa maana hiyo baadaye sasa ilivyokuja kufungiwa, watu walikuwa nimesha prove watu kwamba anaweza akaja msanii awe mwimbaji sana asiwe mwimbaji sana, nikamtengenezea nyimbo na ikaenda. Kwa sababu hakuna, imefungiwa lakini hakuna mtu ambaye alikuwa haifahamu. Kwa maana hiyo na watu wengi waliipenda. Kwa maana hiyo sasa watu wakawa na ile trust kwamba kamtengenezea Gigi katoa hit song, na ngoja na mimi nikajaribu, unajua. Na kweli watu walikuwa wakija wakijaribu wanafanya kitu kweli kinakuwa. Ndio maana mpaka leo nipo bado kwenye production na watu bado wananipenda na sijakata tamaa, kwa sababu naona watu wanapokea vizuri production yangu, naona watu wana react vizuri katika kile ninachokifanya.
Okay. Baada ya nyimbo ya Gigy Money ambayo ulitengeneza baada ya kuwa hit song na ikajulikana kwa watu vizuri kabisa hasa kwenye familia ya Bongo Flava, sawa? Ni kitu gani au mapicha gani ilikujia kichwani kwamba yes, hiki kitu kiko hivi?
Ilinipa nguvu na imani ya kuendelea kubaki nyumbani na kufanya muziki, kwa sababu before nilikuwa siamini kwamba actually mimi napenda kudili na wasanii ambao wanakuja niwainue. Kwa hiyo mimi nikawa naamini kabisa nyumbani kwetu hakuna hiyo support ya kuweza kumuinua mtu kutoka chini hata awe na ngoma kali vipi. Hiyo ndio ilikuwa imani yangu, kwa sababu before sijaenda huko kote nilikuwa hapa hapa nyumbani nafanya production na nafanya production, lakini ngoma ni kali sana, unaona kabisa unaifeel ni kali, unajaribu kufanisha na ngoma nyingine, unaona mbona hii kali zaidi, lakini still mtu haendi. Kwa hiyo nikawa najua maybe management au inahitaji usimamizi, mtu awe na hela, afanye promotion kubwa, ama unajua connection na nini, nikawa nahisi vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu nafasi nyingine sehemu nyingine, huwezi jua Mungu akupangia wapi. Lakini nilivyorudi nikafanya tena hiyo kazi ya Gigi ikaenda, na nilikuwa naona strategies za Gigi, sio kwamba alienda kufanya promotion na nini, watu waliipokea, nguvu ya umma.
Walipokea.
Ina maana sasa nikapata picha kwamba nikiendelea kubaki nitapata ile changamoto kwamba nyimbo nzuri ili hit Bongo, sio lazima ufanye promotion kubwa, sio lazima sijui nini, unatakiwa utengeneze nyimbo ambayo itawagusa watu waipende. Kwa hiyo okay, na mimi ndo nachokitaka, nifanye kitu kiwaguse watu. Sio lazima msanii awe mkubwa, hata akiwa msanii mchanga, lakini nimfanyie kazi iwaguse watu, watu waipende, iwe burudani. Kwa hiyo nikaona basi ndo chance kubwa mimi kuendelea kubaki. Kwa hiyo ile nyimbo ya Gigi ilinipa moyo wa kuendelea kufanya production nikiwa hapa hapa nyumbani. Na kweli mpaka leo naona kazi nyingi ambazo nazifanya watu wanazipenda.
Sawa, kuna swali linakuja litakuwa na A na B. Official kabisa kazi yako ambayo unasema kwamba hapa mimi nimeanza na taa imeshawaka kwenye game, ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa 2017 ile 2017.
Sawa. Lakini pia imekuwa ikisemekana mtaani kwamba Kimambo ana mkono mzuri, sawa? Na imekuwa ikiaminika kwamba baadhi ya wasanii wanaweza kurekodi kwa maproducer wengine lakini bado wakamletea Kimambo awe final. Je, inakuwa ni kwa sababu ya trustment ambayo unaifanya ama kunakuwa na vitu gani ambavyo vipo behind?
Nadhani ni sikio, kwa sababu wasanii wenyewe ndio wanajua. Sasa sijajua, labda sikio ambalo unakutana nalo au unakuta watu wengi nikiwashauri fanya hivi, okay, hii project iko hivi, okay, kiroho safi tu, sihitaji hata mtu aweke logo yangu, nafanya kitu naiweka sawa, naambia toa, na kweli unakuta mtu akitoa ngoma inaenda. Sihitaji logo, sihitaji mention yoyote, ili mradi kitu kizuri kimefanyika, nazidi kujiaminisha mimi, nazidi kuamini katika kile ambacho nakifanya. Ina maana inanipa nguvu mimi kufanya vitu vizuri zaidi.
Lakini okay.
Kwa hiyo wasanii kuja kuniletea mimi project wengi unakuta ni kwa sababu hiyo ya kuamini kwamba okay man, tumeshindwa kulipa hela studio na wewe unahitaji hela studio, ndio basi naomba unisaidie hata katika hili. Na ukiangalia kweli mimi namwambia msanii lipa hela studio kwa sababu ya time, kwamba sihitaji kumzungusha mtu kwamba okay nikubali alafu kwa sababu nakosa time ya kufanya kazi yake. Ili ufanye kazi ya bure ina maana uwe na uhuru, uwe na nafasi, free time. Kwa hiyo ukikosa free time ina maana utamzungusha, wewe sijapata free time leo, kesho. At the end of the day mtagombana. Kwa hiyo mimi msanii akiwa anashindwa kama hivyo, namwambia okay, njoo na project, Naweza nikaangalia cha kufanya, nitakakuongezea, najua haiwezi kuchukua hata 30 minutes. Unaondoka na project yako. Tunafanya mambo mengine, msanii anaridhika, mimi nimeridhika, safi.
Sawa. Mr. Kimambo on the beat amekuwa akihusishwa sana kwamba mziki wake kama vile anawapendelea touch fulani hivi nzuri watoto wa kike. Sasa nikasema mimi nikuulize hiyo imekaaje?
Kwenye mziki producer ana nafasi yake, msanii ana nafasi yake. Na kwa wasanii wengi wa kiume unakuta, unajua wanaume jinsi tulivyoumbwa, sisi tumeumbwa ni watundu watundu. Toka mdogo unakuta mtu labda unachezea vigari, unakifungua fungua ndani, unaangalia mota sijui nini. Hiyo ni asili ya wanaume, si unajua? Kwa hiyo wengi sisi ni watundu. Mimi naweza nikawa nafanya production, lakini wewe utakuwa na idea kidogo. Idea yako nikiikataa, nikikwambia nataka nifanye hivi mimi ambavyo nahisi ni sawa, wewe utaona mimi sifai katika production ya muziki wako. Lakini mimi nina experience kubwa kwenye production kuliko wewe msanii. Kwa sababu mimi ni producer. Muda mwingi nimekaa nawaza kuhusu beat, how song, nyimbo ina sound na jinsi gani mtu atakuwa rekodi. Yaani unajua muda mwingi naumiza hivyo. Msanii muda mwingi anaangalia lyrics zimekaaje, melody anaimbeje, afanye nini, unajua. Kwa hiyo mimi siwezi kumshinda msanii kwenye swala la kuimba, kwa sababu time yake nyingi kapoteza kwenye kuimba. Mimi nimepoteza kwenye production. Kwa nini nasema hivyo? Wasanii wa kiume sisi wengi, wasanii wa kiume I mean, wengi wana utundu ule kwamba okay bro, hapo umepiga hivi, umepiga hivi, umepiga hivi. Sasa nataka kitu fulani. Kwa hiyo kama msanii anaona idea yake nzuri, naiweka, naikubali, sawa. Lakini kama naona kitu sio kizuri, ina maana siwezi nikakikubali. Na wasanii wengi unakuta akikiamini cha, bwana, ungekiweka hichi bwana, mimi nakitaka hichi. At the end of the day unakuta mwisho wa siku nyimbo yako unakiweka. Ukikiweka kimekuwa kimeharibu mlolongo mzima wa kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Wanawake wengi sio watundu watundu, na kuwa na uhuru wa kufanya kile ninachokifikiria bila kugeuzwa geuzwa. Unajua kwenye production snare ikiwa inalia hivi kuna instrument nyingi, lakini ka snare kakibadilika tu kidogo kanaweza ka change ladha yote ya muziki. Kwa hiyo inabidi ubadilishe na vinanda vingine na nini na bass na kitu kama hicho. Kwa hiyo wanawake wengi wanatuachia sisi maproducer uhuru wa kufanya kile tunachojisikia kufanya kwenye production. Lakini wasanii wengi wa kiume, sio wote, wengi huwaga hawaachii producer nafasi ya kufanya kile ambacho anahisi mimi nikikifanya kwa experience yangu nitachinja. Ushaelewa?
Okay.
Yeah.
We! Baba. D Exclusive.